Tulia Trust Village imeamka na inasisimua Mbeya. Of course inapatikana katika kata ya Mwasekwa jijini Mbeya. Kuna mambo mengi sana ambayo yataendelea. By the way, niko na mtu wa nguvu hapa, Diwani Mwampiki, diwani ambaye anawakilisha wananchi wa kata ya Mwakibete, lakini naye amekiona kijiji cha Tulia Trust Village na mengi ya kukiongelea. Mzangu, heshima yako.
Marhaba, mjambo vijana wangu.
Salama kabisa.
Tujambo kabisa.
Mambo yanaendaje huko?
Mungu ni mkubwa.
Karibu Tulia Trust Village.
Asante sana sana, nimefurahi, lakini pia nimpongeze mheshimiwa mbunge kwa kuwa mbunifu na vitu kama hivi. Mtu mwingine asiyeelewa anaweza kadhani kitu ni cha kawaida, lakini kitu kikubwa ambacho mimi kwa maono yangu na umri wangu ni kwamba ni kitu ambacho kinatupa asili ya Mbeya na asili ya Waafrika. Yani kwamba wana Mbeya wakoje, Watanzania wakoje, lakini Waafrika wakoje, kwa sababu mandhari ya kijiji hiki ni anatueleza tulikotokea. Hata kama leo tunaishi tofauti na tulikotokea, ni maendeleo, elimu na sayansi na teknolojia, lakini hii ndio asili yetu, hii ndio tofauti yetu na wazungu, na hii ndio wanaotuheshimu wazungu, na hii inaweza kuwa utalii mkubwa kama mzungu akipita hapa. Na nilikuwa naomba wazungu wanapita pita kwenda Chunya, hebu tuwazuie siku moja, tuwakatize hapa kabla ili hatima yake au kilele hakijafika, maana ni kitu ambacho wanakitafuta, wanaenda huko Ngorongoro, wanaenda wapi, lakini leo iko Mwasekwa. Wanaenda Ngorongoro, wanaenda sisi huko Ruaha, lakini leo iko Mwasekwa.
Sawa, ukiwa kama diwani wa kata Mwakibete, shughuli nyingi zitakuwepo pale katika kijiji cha Tulia Trust Village ambacho kinapatikana katika kata ya Mwasekwa. Ukiwa kama diwani, nini cha kuwaambia? Kwa sababu tuna nyama choma pale, tutapiga unywaji fulani hivi na mambo mengi yatakuwa yanaendelea.
Kwanza kabisa niwaambie wananchi wa kata Mwakibete na wale watakaobahatika kusikiliza habari hii au kunisikia ninavyozungumza, karibuni sana. Yaani mnakaribishwa mno. Na niwaombe sana, na mimi ndo nitaongoza. Niwaombe sana kwamba mkaribie. Kuna maisha tofauti na tulivyozoea. Tusikae tukajifungia. Kutembea pia ni elimu, kutembea pia ni kuongeza maarifa. Alafu unatulia akili yako, sio lazima uende Matema Beach. Mimi nasema hii issue sasa sio ya Matema Beach, sio ya kwenda Ngonga. Leo tunatakiwa tuende Mwasekwa Tulia Trust Village ambako kuko vizuri. Na hata mandhari tu, na nafikiri hata walio plani pale mandhari yake ni mandhari nzuri sana. Mimi nalinganisha na Uswisi. Maana iko mlimani. Unajua tumetembea kidogo enzi zetu. Nalinganisha na Uswisi kule ambako Mwasekwa iko kama hivi, kwa sababu kuna milima lakini mandhari nzuri, kibaridi, hali ya hewa nzuri na kufanya yani uenjoy. Kama wenzetu wanaotumia alcohol au pombe wanaweza kaenjoy, lakini nyama choma ukipiga pilipili kidogo, si unajua tena ya mambo yanakuwa mazuri sana. Una enjoy kiujumla, una enjoy, una enjoy, una enjoy.
Sawa sawa.
Una enjoy sana.
Shukrani sana mheshimiwa.
Ndio.
Mbeya inahamia Mwasekwa Tulia Trust Village. Tunakukaribisha. Ni nauli yako tu kusogea pale na mipango mingine ikaendelea. Karibu.